Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Kila sifa njema ni zake yeye Allahu subhanahu wa ta'ala. Rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya utangulizi huu mfupi, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na shari za mashaitani, mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu. Ndugu zangu wapendwa, ima siku ya leo naomba tujifunze kitu, na miongoni mwa vitu tunavyotaka kujifunza leo ni juu ya dalili. Ima mtu anaweza akajitambuaje kuwa yeye anasibiwa na maradhi, na maradhi hayo yanakuwa moja kwa moja yamehusishwa. Mtu kafanyiwa maradhi ya sihri, sihri hii inakuwa imehusisha makaburi, ima sihri hii inakuwa imehusisha maiti, ima sihri hii inakuwa imehusisha jini, lakini aina ya jini huyu ni jini au majini ambao wanaoishi makaburini. Vipi unaweza kulitambua hili? Ndio somo letu la leo kwa idhini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, ni njia rahisi katika kulitambua hili, ni njia rahisi tu, huhitaji kwenda kupiga ramli ili kuweza kulijua hili. Sana utadanganywa huko, kwa sababu ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala alikwisha tuambia. Rejea sura ya 26 kuanzia aya ya 221 kushuka mpaka kwenye 223 utagundua, na hayo ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anatuambia majini humshukia hawa majini, mashaitani humshukia kila mtu aliye muovu mwingi wa dhambi. Na baada ya kumshukia humpatia maneno ambayo yote ni uongo. Rejea zile aya pale utakutana zimeongea vizuri. Kwa hiyo unakwenda kwa mganga wa kishirikina na kupigia ramli na kudanganya, kumbe yote anakuambia ni uongo. Lakini kumbe kuna njia ambazo Allah subhanahu wa ta'ala kaziweka, lau ukizijua basi huwezi kusumbuka katu, na tiba yake hapo pia inakuwa ni rahisi sana, tofauti na vile utazungushwa, utaambiwa umeingiwa na mkuri wa makaburini, unapelekwa makaburini. Matokeo yake unaongezewa mikosi juu ya mikosi, maradhi juu ya maradhi. Vipi utaweza kujitambua? Kwanza, jambo la kwanza, mtu huyu tunamwangalia kwenye milango yake ya ndoto. Milango yake ya ndoto, nini anachokiota? Dalili ya kwanza, mtu huyu anakithirisha sana kuota watu waliokufa. Dalili ya kwanza, mtu huyu atakithirisha sana kuota watu waliokufa. Ikiwa mtu huyu kafanywa sihiri, kisha sihiri ile ikaenda kazikwa kaburini, mtu huyu atakuwa anakithirisha sana kuota watu waliokufa. Yawezekana ni ndugu zake, jamaa zake, rafiki yake, hivyo. Lakini dalili ya pili, mtu huyu atakithirisha sana kuota ndoto za makaburi, ndoto za makaburini. Inawezekana mtu huyu asiote watu waliokufa, lakini zikakithiri ndoto sana nyingi za kaburini. Anaota sana makaburi. Lakini ukiachana na hilo, inawezekana mtu huyu kafanyiwa sihiri, pengine alichukuliwa maji ya maiti, pengine zilichukuliwa zile mabaki ya sanda yale yaliyo mkafinia maiti, pengine zilichukuliwa kucha za maiti, pengine zilichukuliwa nywele za maiti, kisha mtu huyu akafanyiwa sihiri. Kwa hiyo mtu huyu ni wazi kuwa atakuwa anaota dalili hizo za maiti maiti mara kwa mara, kalala na maiti, anaona maiti, anafanya nini. Kwa hiyo moja kwa moja inakupa jibu tayari wewe unasibiwa na sihiri hiyo. Lakini dalili ya pili, mtu huyu baada ya hapa atakuwa anaota ndoto za kula. Ndoto za kula. Lakini hii kwenye ndoto za kula kuna jambo kubwa sana. Ikiwa mtu anakithirisha sana ndoto za kula na zinaambatana na hizi dalili za makaburini, kuota watu waliokufa na nini, afu kisha unaota ndoto za kula, ni dhahiri kuwa muda wowote wewe unaweza ukachukuliwa msukule, muda wowote unaweza ukachukuliwa msukule. Tukiachana na hapo, mtu huyu kwenye dalili zile za uhalisia kwenye viungo vyake, sasa kwenye mwili wake, dalili zipi atakuwa anaziona mtu huyu? Moja, dalili ya kwanza, mtu huyu viungo vyake vitakuwa vinakufa ganzi mara kwa mara. Mtu anayesibiwa na jini maiti anakuwa na tatizo la viungo kufa ganzi. Lakini dalili ya pili, ganzi iliyokithiri na hasa wakati wa baridi. Lakini dalili ya pili, mtu huyu atakuwa na maradhi ya wasiwasi, wasiwasi muda mwingi. Dalili ya tatu, mapigo ya moyo yatakuwa yanamwenda mbio sana, na hii dalili hii inaingia sana kwenye watu wanaosibiwa na majini. Kwa hiyo mtu akiwa na majini anakuwa anasibiwa na dalili hii sana, tofauti na hizi dalili zingine. Lakini dalili nyingine, mtu huyu jini huyu sasa anaweza kawa ameingiwa mwilini, kapewa masharti: utakapoingia kwenye mwili mpe maradhi ya kisukari, kwa hiyo utapata kisukari. Mpe maradhi ya figo, utaumwa maradhi ya figo. Mpe maradhi ya ini, utaumwa maradhi ya ini. Na mwingine mpe maradhi ya mgongo, kwa hiyo utapata maradhi ya mgongo ambayo utahangaika nayo sana kwa dawa za hospitali, lakini huwezi kupata ufumbuzi. Kwa hiyo ukiona katika hali hiyo, rudi kwenye tiba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni ruqya pamoja na miti shamba. Naam. Lakini dalili nyingine, mtu huyu anakuwa na usingizi mzito sana. Mtu huyu akilala anakuwa na usingizi mzito sana, unaweza kuamsha mpaka ukachoka. Na akiamka bado usingizi unakuwa umemkaba. Lakini dalili nyingine, mtu huyu anakuwa ni mtu mwenye kuishiwa nguvu mara kwa mara. Anakuwa anapoteza nguvu za mwili. Mtu huyu anakuwa anasibiwa na sihiri ambayo ilizikwa kaburini, ima jini huyu wa maiti. Lakini dalili nyingine, mtu huyu anakuwa ni mwenye kupuuzwa na watu, maisha yake anajifunga kwa ujumla, hapewi thamani na watu, anakuwa ni mtu mwenye kupuuzwa na kudharaulika kama vile ambavyo anapuuzwa mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa huwa ni mtu mwenye kupuuzwa na sahaulika, na kila kitu chake kinasahaulika. Naye vivyo hivyo, hata kama anafanya kazi, mambo yake yanakuwa ni yenye kujifunga funga. Wenzake wote watapandishwa vyeo, yeye ana muda mrefu, pengine ana elimu kubwa pale, wanakuja watu nyuma yake wanapandishwa vyeo na kadhalika, wanahamishwa kazi, yeye yuko pale pale muda wote ni kikuruti. Kwa hiyo hiyo ndiyo hali inayomkumba. Lakini jambo lingine, mtu huyu anakuwa anasibiwa na uzito kwenye mabega, inaweza kuwa ni bega la kulia ima bega la kushoto. Na hii anapokuwa anasibiwa na bega la kulia, kuna toa tafsiri jini huyu ni wa aina gani, lakini anaposibiwa kwenye bega la kushoto pia kuna toa tafsiri jini huyu ni wa aina gani. Kwa hiyo hizo ni dalili chache ambazo nilipenda ni kuelekeze, japokuwa ziko nyingi, lakini hizo ni za awali ambazo unaweza ukaanzia, lakini pia ni ishara ya kutambua unaumwa maradhi gani wewe. Baada ya hapo, ndugu yangu, nini sasa vipi unaweza kujikwamua katika hili? Katika njia ya kujikwamua katika hili ni kurudi Allah kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika kulitibu hili kuna mapito yake, na mapito lazima aya zifanane na ugonjwa. Ukimtibu mtu unapomtibu mtu tatizo hili kisha ukasoma kisomo ambacho hakiendani na tatizo hili, mgonjwa huyu ni ngumu kuathirika ima kuwahi kupona. Lakini ukipita mapito ambayo ndiyo munasaba kabisa na tatizo hili, basi mgonjwa huyu achukui wiki, ye mwenyewe atakwambia nimeanza kuona matumaini, hata kama kahangaika muda mrefu. Naam, ndugu zangu, nilipenda mfahamu hilo. Ni mimi ndugu yenu Maalim Kitabu. Kwa yoyote anayependa kunipata kwa masala ya kitiba, ima kujua anasumbuliwa na nini kupitia milango yake ya ndoto, na hasa ndoto ile moja ambayo anaiota mara kwa mara, basi hapo ndipo ilipo siri ya tatizo lake. Utatafuta kupitia 0744 91 89 97. Napatikana katika mkoa wa Mwanza, maeneo ya Nyegezi. Inshallah, nikutakie muda mwema. Kwa machache hayo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.